Umbali wa kilomita 30.4 na utapita kwenye tarafa moja, kata 5, mita 11 yenye jumla ya wakazi 51,050. Lakini mwenge wetu huu wa uhuru 2023 utapitia jumla ya miradi 8. Kati ya hiyo miradi 4 tunatarajia itafunguliwa, mradi mmoja kukaguliwa, mradi mmoja utawekwa jiwe la msingi na miradi miwili itatembelewa. Miradi yote hii ina thamani ya jumla shilingi bilioni 2,487,514,171 na senti 88.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi wa uchimbaji visima virefu 7 katika mji wa Korogwe unaosimamiwa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Korogwe unatekelezwa kwa njia ya single source na kandarasi amepewa Wakala wa Maji Vijijini RUWASA kupitia kitengo chake cha uchimbaji wa visima na mabwawa. Mradi huu unatekelezwa katika kata 6 kwenye mji wa Korogwe na ulianza kutekelezwa tarehe 11 mwezi Machi mwaka 2023 na ulitegemewa kukamilika tarehe 30 mwezi Mei mwaka 2023. Lakini kutokana na changamoto ya upatikanaji wa mabomba ya kuweka kwenye visima, mradi huu umeongezewa muda na utakamilika tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2023. Lengo kuu la mradi huu ni kuongeza uzalishaji wa maji ili kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi wa mji wa Korogwe. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 230,185,000 na fedha hizi zimetoka katika mfuko wa maji wa taifa, yani National Water Investment Fund.
Mradi huu wa maji ni kati ya utatuzi wa changamoto kubwa kwenye mji wetu wa Korogwe. Changamoto kubwa ilikuwa maji, na tunamshukuru Rais wetu. Baada ya kumpelekea kero hii, alisema kupitia waziri wake wa maji watatuchimbia visima kwanza na watatuletea miradi mingine mikubwa. Kwa hiyo huu ni utekelezaji wa ilani yetu ya CCM. Tumeletewa visima 7, tunaamini kabisa itapunguza kiasi kikubwa changamoto ya maji Korogwe, huku tukisubiri miji mikubwa ya maji kwenye mji wetu wa Korogwe.
Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kitaalamu inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi sambamba na kutembelea na kujionea mradi wenyewe. Kwa dhati kabisa, ndugu zangu wana Korogwe, nichukue fursa hii kuungana na Mheshimiwa mbunge. Kwa dhati kabisa nipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 inayoongozwa na Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na mzuri, lakini pia kwa miradi ya maendeleo ya kimkakati na ya mfano, kwa mapenzi ya dhati ambayo anaendelea kutufanyia Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Korogwe. Lakini kipekee kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ikiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali ndani ya wilaya yako, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo. Kwa dhati kabisa unafanya kazi kubwa na kazi nzuri, Mungu akubariki sana. Nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge pamoja na viongozi wote kwa jumla yenu, kamati ya siasa na kamati ya usalama kiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya, mnafanya kazi kubwa na kazi nzuri, tunatambua kazi yenu hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusemayo itoshi kusema, Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao umefanya kwa upande wa nyaraka tumejiridhisha nyaraka zote zipo vizuri, hongereni sana wana RUWASA. Lakini pia katika namna ambavyo tumetembelea chanzo kile cha maji kisima, tutambue kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Tunatambua kiu na changamoto kubwa kwa wanakorogwe ni pamoja na swala zima la maji, lakini tunaamini kupitia mradi huo na miradi mingine ambayo inakuja kwa mapenzi ya dhati na dhamira ya Mheshimiwa Rais, tunaamini inaenda kutatua changamoto hiyo iliyopo. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika na tunayo matumaini makubwa kwa wanakorogwe, lakini pia wana RUWASA, hongereni pia kwa nafasi yenu, mnaendelea kufanya kazi kubwa na mzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisipoteze muda mwingi, itoshi kusema Mwenge wa Uhuru baada ya kutembelea mradi tumeridhika na mradi na hongereni sana kwa kazi. Asanteni sana, Mungu atubariki sana.
Tunasisitiza sana wananchi wa mkoa wetu wa Tanga watunze miundombinu ya maji pamoja na kuchangia ile huduma ya maji ambayo inatolewa ili miradi yetu iwe endelevu, lakini pia iweze kutoa ajira kwa vijana wengi. Miradi hii ya jiwe ya msingi inatarajiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka huu, mwaka ujao wa fedha, kwa maana 23/24. Miradi hii inaenda kuhudumia zaidi ya watu 35,000 huduma ya maji hii ambayo imewekewa mawe ya msingi.